La miji 28 tutaonana wabaya. Mheshimiwa Rais, nilikimbilia kwako nikakuomba utusaidie juu ya kuhakikisha mradi huu ndoto ya muda mrefu inatekelezeka. Mheshimiwa Rais, asante sana, Mungu akubariki sana. Waheshimiwa wabunge, tulimaliza misamiati yote na maneno yote, lakini mwisho niliwaambia baada ya dhiki sio ziki, baada ya dhiki faraja, na faraja yetu ni rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ndio suluhu ya changamoto ya maji Tanzania. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, leo tumeenda kusaini mradi huu. Nakumbuka katika hotuba yako bungeni ulitupa maelekezo mahususi sisi Wizara ya Maji. Elekezo la kwanza ambalo umetupa, ulitueleza wewe ni mama na waathirika wakubwa katika swala zima la maji ni akina mama. Wakina mama wanatembea umbali mrefu kufata maji. Wakina mama ndoa zao zimevunjika kwa sababu ya ukosefu wa maji. Wapo wakina mama leo wanashindwa kupaka hata injofesi kwa sababu maji hakuna. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, maelekezo ambayo umesema hutaki kusikia, hutaki kuona, wakina mama wanateseka juu ya matatizo ya maji. Na ukaenda mbali, nikiwa kama waziri wa maji nikizingua, utanizingua mchana kweupe Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, umetupa maelekezo sisi Wizara ya Maji. Umetuelekeza kwamba ipo miradi miaka ya nyuma ikiwa ikijengwa inatoka maji kipindi tu kiongozi anapofungua, akiondoka anaondoka nao maji yake. Mheshimiwa Rais, umetupa maelekezo utekelezaji wa miradi ya maji kutumia fedha nyingi kuliko uhalisia wa mradi wenyewe. Mheshimiwa Rais, nimesimama hapa, hakuna sikio lolote duniani lisosikia vinywa vingi vikisema pamoja. Mheshimiwa Rais, baada ya maelekezo yale tulikusikia, nikakaa na wataalamu wangu tumezungumza. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, watendaji wetu wana morali ya kazi na ni watendaji wazuri juu ya utekelezaji wa miradi yetu ya maji. Mheshimiwa Rais, sisi viongozi wa Wizara ya Maji tulikuwa wakali sana tukimwona mtendaji au mkandarasi anapofanya uzembe. Leo nitumie nafasi hii Mheshimiwa Rais kumpongeza mkurugenzi wetu wa manunuzi Dr. Nditi, dhati ya moyo wangu, simama. Amefanya kazi kubwa, amefanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Rais, kwa ruksa yako tunaomba sana huyu bwana apewe zawadi walau milioni 10 akafute jasho kwa kazi kubwa na nzuri aliyoifanya na timu yake. Amekuwa imara. Tunapozungumza mradi wa trilioni 1 kwenye swala la manunuzi, ndugu zangu, sio jambo jepesi. Tusimsifie mtu tu baada ya kufa. Niliwahi kusema ukimwona kobe juu ya mti amepandishwa apandi mwenyewe. Leo tunaipongeza wizara, lakini kuna watu chini wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri. Hongera sana Dr. Nditi pamoja na timu yako na watumishi wote wa wizara yetu ya maji. Lakini kwa namna ya kipekee nimpongeze sana naibu wangu waziri Mary Prisca Mahundi, unafanya kazi kubwa, unafanya kazi nzuri sana. Nimpongeze baba paroko wetu wa wizara ya maji Engineer Anthony Sanga. Huyu si katibu mkuu tu, lakini kaka yetu mlezi Mheshimiwa Rais. Naibu wetu katibu mkuu wa wizara yetu ya maji Mama Nadhifa Kemikimba, huyu tumempa jina, anaitwa STK, sheria, taratibu na kanuni. Wakina mama wanaweza mama, ukiwapa nafasi. Tuwapigie makofi mengi sana wakina mama. Mheshimiwa Rais, mradi huu baada ya kutupa maelekezo kwamba miradi mingi inatekelezwa kwa fedha nyingi, tulitoa maelekezo kupitia kwa huu mradi. Mradi huu ulitakiwa kutekelezwa miji 16 bara na mji mmoja Zanzibar. Mheshimiwa Rais, maelekezo yako leo yamekuwa chanya. Badala ya kutekeleza mradi miji 17 tunakwenda kutekeleza maji miji 28. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kubwa ni kuahidi Mheshimiwa Rais, mradi huu tutausimamia, tutaufuatilia usiku na mchana kuhakikisha yale maelekezo na matumaini ya kumtua mwanamama ndoo kichwani yanatimilika. Mheshimiwa Rais, tumesema hatutokuwa kikwazo, tutafanya kazi kwa kushirikiana na wenzetu. Hii kazi peke yetu hatutoiweza, na ndio maana nitumie nafasi hii kuwashukuru viongozi wenzangu, mawaziri wote.
Mwanasheria mkuu kwa kweli amefanya kazi kubwa na nzuri sana. Mheshimiwa.